Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka Morogoro, Tanzania. Kipindi ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Hewani utakuwa nami Sabina Geleja, na hapa studio ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika tukisema karibu. Na tuombe. Mungu wa rehema kuu, jina lako limestahili kutukuzwa milele na milele na milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Msikilizaji, Taa ya Miguu iko hewani tena kwa neema ya Mungu. Tunakushukuru wewe ambaye unatoa muda wako wa takriban saa moja kusikiliza Mungu ana nini cha kutuambia kupitia Taa ya Miguu. Somo letu la leo linasema usitafute urahisi wa njia, bali jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na ya moto. Usitafute urahisi wa njia, bali jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na ya moto. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Katika maisha yetu ya imani katika Yesu Kristo, utumishi katika shamba la Bwana huwa ni safari ya aina yake, na kila safari ina njia. Yaani kama unasafiri lazima kuna njia unapita. Huwezi ukasema unasafiri alafu hakuna njia. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaona kwamba wana wa Israeli walipoanza safari ya kutoka Misri kuelekea katika nchi yao ya ahadi kule Kanaani, tunakuta neno katika Hesabu 21 mstari wa 4. Hesabu 21 mstari wa 4, Biblia ikisema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kwa maana ya kwamba hawa watu njia ambayo walikuwa wanapita walikuwa kwa wao ile njia ilikuwa inasababisha wafe moyo. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa nini walikufa moyo? Ni njia ambayo walikuwa wamezunguka sana. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 mpaka wa 18. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 na wa 18. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Mstari wa 18, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka Misri hali wamevaa silaha. Haleluya. Tunaona kilichotokea wakati wanaanza safari. Na ndio maana tumeona kwenye mbele huko kwenye kitabu cha Hesabu tumesoma sura ya 21 mstari wa 4 kwamba walikufa moyo kwa sababu ya ile njia. Na hapa tunaona njia ilikuwaje wakati wanatoka sasa Misri, kwamba yamkini kulikuwa na njia iliyo rahisi, njia fupi, ukipenda njia ya mkato ilikuwepo, lakini bado Mungu hakutaka wapite kwenye hiyo njia.
Akawazungusha. Biblia imetumia neno kuzungusha kabisa, akawazungusha. Na hiyo njia sasa aliyowazungusha Mungu, tunajua kwamba ilichukua miaka 40 kufika katika nchi ya ahadi. Lakini ukichunguza ile njia nyingine ambayo ilikuwa inapita kwa Wafilisti, wasomaji wa Biblia wanakubaliana kwamba kama wangepita njia ile ndani ya siku 7 wangeingia Kanani. Ndani ya siku 7 wangeingia Kanani. Sasa linganisha siku 7 na miaka 40. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini Mungu alipoamua kuwazungusha, alipoona kwamba alipowazuia wasitumie ile njia rahisi, maana kuna neno rahisi, Mungu hakuongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, japo ilikuwa ni ya karibu. Njia ya karibu, njia ambayo ni rahisi, yani unaenda chap chap, siku 7 umefika. Yani ndani ya siku 7. Kwa hiyo ingeweza kuchukua chini ya siku 7. Mungu wakati anawakataza, yani alipozuia, tuseme, alipozuia kwamba wasitumie ile njia ambayo ni ya karibu, watumie njia ya akawazungusha kwa njia ya kuzunguka sana. Sio kwamba alikuwa anawakomoa. Maelezo yametolewa kwamba Mungu aliona kwamba akiwapitisha ile njia ya karibu watakutana na vita. Wakishakutana na vita, kumbuka hao watu wamekaa tu utumwani, hawataona sababu ya kuendelea na safari, na kwa hiyo wangerudi nyuma, waende wapi? Waende Misri. Kurudi kwao nyuma kulikuwa rahisi kama wangetumia ile njia fupi ya karibu, kwa sababu ile njia ilikuwa ni nchi kavu tu, hapakuwa na bahari, hapakuwa na chochote. Ndio maana tunaona kwamba wangetumia muda mfupi. Kwa hiyo wangekutana na ile vita. Mungu alishaona kwamba wangerudi wapi? Wangerudi Misri. Na kanuni ya Mungu, akishakutoa utumwani, hataki urudi Misri, hataki urudi kwenye ule utumwa. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kwa gharama yoyote atazuia usirudi Misri. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli Mungu akawa amezuia wasije wakarudi Misri, na njia ya kuwafanya wasirudi Misri ni kuwazungusha kwa ile njia ya bahari, huku Mungu akiwa ameshajua mambo gani yatatokea kwenye njia ya bahari. Na unajua kwamba wakati Mungu alipoipasua bahari akatengeneza barabara ikawa ni nchi kavu wanapita, Na majeshi ya Farao yakiwa nyuma yao. Yaani swala la kurudi nyuma halipo, anarudi nyuma kwenda wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Mungu ni Mungu wa mahesabu. Baharini mle unageuzaje kurudi Misri? Yaani ni sawa majeshi ya Farao yako nyuma yako, lakini wewe unageuzaje kurudi Misri? Sasa Mungu aliliona hilo. Na si mbele kwenye safari walijikamatisha wenyewe. Walipokosa maji tu wakasema heri tungefia Misri. Ehe. Na je, wangepita ile njia ya karibu? Kuna mtu ambaye angefika Kanani? Wote wangegeuza, wangerudi Misri. Kwa sababu ilikuwa rahisi kurudi Misri. Lakini Mungu kwa mahesabu yake, kwa sababu hakutaka hawa watoto wake warudi kwenye utumwa tena, amewatoa ni amewatoa, ni zoezi la mara moja, halirudiwi. Hakuna cha kusema mwingine amefika Kanani, wengine tulioacha Misri twende tena tukawachukue. Hakuna. Ni zoezi Mungu amelipanga kwa mara moja, akiwatoa amewatoa, hakuna kurudi Misri. Na hata kile kitendo cha kumfanya Farao awafuate, ukisoma vizuri maandiko kwenye kitabu cha Kutoka, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, ya 13 pale mpaka ya 14, Mungu anaweka msisitizo kwamba ataufanya mgumu moyo wa Farao ili wawafuate wana wa Israeli kwenye bahari. Ilikuwa ni Mungu anafanya vile ili nini? Kuwakatisha tamaa, habari ya kurudi tena Misri haipo.
Na bahari ile ilifunguliwa mara moja tu, ikakaushwa mara moja. Walipovuka, Musa nyosha mkono juu ya bahari, akanyosha, ikafunga. Hakuna kurudi, unarudije? Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo hawa watu wakawa wana wa Israeli wanapita hiyo njia ambayo Mungu aliwazungusha, si kwa kuwakomoa, bali kwa nia njema kabisa, kwamba hiyo njia ya karibu hakika ipo, lakini hiyo njia ina madhara yake. Kuna kila uwezekano wa hawa watu kurudi Misri kama watatumia ile njia ya karibu. Kwa hiyo katika hii safari Mungu alichofanya kuwahakikishia ya kwamba yuko pamoja nao, alitumia nguzo ya wingu ambayo pia ilikuwa ya moto kwa nyakati tofauti. Mchana inakuwa ni nguzo ya wingu inawapa kivuli, usiku inakuwa ni nguzo ya moto ambayo kwanza inatoa nuru, pili inawapa joto, kwa sababu jangwani hali ya hewa ya usiku ni baridi kali. Kwa hiyo Mungu alihakikisha kwamba anawapa kila hali ya kuweza kuishi vizuri bila matatizo. Ikiwa ni mchana jua ni kali, liko wingu linawafunika. Usiku nguzo hiyo hiyo inageuka kuwa kutoa moto na kutoa nuru. Kwa hiyo akawa ameweka utaratibu Mungu ambao tunausoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na wa 22. Kutoka 13 mstari wa 21 na wa 22. Bwana naye akawatangulia mchana, yani wakati ndo wameshaanza safari. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Mstari wa 22, ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Sasa tukisoma pia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 78 mstari wa 14. Zaburi ya 78 mstari wa 14. Huwa ninarudia haya maandiko kwa sababu najua kuna watu wanaandika. Kuna mama yangu Mary Mtili kule Mtili Farm anaandika. Kuna Christopher na Joyce wanaandika. Kuna Jaja anaandika. Ni wengi wanaandika na wafahamu wanaandika wanaposikiliza. Kwa wale wasiomjua Jaja ni Rehema Mhombolage. Zaburi 78 mstari wa 14. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Hiyo ni Zaburi 78 mstari wa 14. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Ukienda Zaburi ya 99, Zaburi ya 99 mstari wa 7a, Biblia inasema katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao. Katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao. Kwa hiyo sio tu kwamba swala la kuwaongoza ile safari, lakini pia alikuwa akisema nao. Shujaa msalaba inuliwe. Ukiongeza hapo kwenye Zaburi 99 mstari wa 7a, ukaenda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 9 mpaka wa 11. Kutoka 33 mstari wa 9 mpaka wa 11, Biblia inasema hivi: ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Mstari wa 10, watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Taa ya Miguu. Somo linasema usitafute urahisi wa njia, bali jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na ya moto. Tumeona safari ya wana wa Israeli kwamba wakati wanaondoka kulikuwa na njia ya karibu, lakini Mungu bado akapita akawaongoza kwenye njia. Tumesema Biblia imesema akawazungusha ile njia ya karibu, akaachana nayo, akawazungusha. Anapowazungusha anawaongoza kwa nguzo, nguzo ambayo tumesema inakuwa wingu mchana kwa ajili ya kuleta kivuli, usiku inaleta nuru na inaleta joto. Bwana Yesu asifiwe. Anapowaongoza namna hiyo, unaona kwamba wanapotoka pale katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 safari imeanza, wanakutana na bahari. Yaani nguzo ile ya wingu na ya moto, kwa kutegemea kama ni mchana au ni usiku, ile nguzo ikaenda, wao si wanafuata nyuma, ti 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 ti, nguzo wanaiangalia nguzo, wanashtukia inaelekea baharini. Inaelekea wapi? Baharini. Wakapiga kambi pale. Katika kuelekea baharini wangali wanapumzika pale, wakainua macho yao kule walikotoka, wakaona kitimtimu cha majeshi ya Farao. Hehe, si unajua kilichotokea? Wakaanza kumlilia Musa. Sio tu kumlilia, kumnung'unikia. Sio tu kumnung'unikia, kumlaumu kwamba ona sasa Wamisri hao wanakuja kutuulia hapa hapa, hatujaenda kokote, mbele kuna bahari na wao wako wanatufuata, itakuwaje hapa? Mbona hakuna hata pa kupita? Iko hivi, taa miguu inakwambia hivi, ili mradi una uhakika kwamba unaongozwa na nguzo ya wingu ambayo usiku inakuwa nguzo ya moto. Haijalishi hiyo nguzo imetua baharini au imetua juu ya mlima Kilimanjaro, we ujue hiyo ndiyo njia. Shujaa msalaba inuliwe. Wakaanza kunung'unika, Musa ye, Musa ye. Soma kitabu cha Kutoka sura 14. Musa naye ana mambo mengi nampenda. Mojawapo ni kwamba Musa kila wakati alipokutana na kikwazo kwenye huduma aliyotumwa ya kuwatoa wana wa Israeli kuwapeleka Kanani, akikutana na kikwazo alikuwa anarudi kwa aliyemtuma ile kazi. Kinyume na sisi wengi, baada ya kurudi kwa aliyetutuma tunaenda njia zingine. Lakini Musa akarudi kwa aliyemtuma. Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, anawaambia hivi, anamwambia Musa, ya nini kunililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Yaani nguzo iko pale pale baharini, yaani hiyo ndio njia. Alafu anaambiwa waendelee mbele. Ungeweza kuuliza mbele wapi sasa? Musa angeweza kuuliza mbele wapi? Waendelee mbele. Yaani wewe usitafute urahisi wa njia, bali jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na moto. Haijalishi nguzo sasa imetua baharini. Haijalishi kwamba pale ni baharini, lakini si nguzo ipo. Kama nguzo ipo, njia ndio hiyo hiyo, japo unaona nini? Ni bahari. Shujaa msalaba inuliwe. Ungeweza kufikiria kwamba labda Mungu sasa atafanya muujiza wa kutengeneza vyombo vya kurukia ndege na nini. Haya, ingieni kwenye ndege twendeni. Musa alipoambiwa vile kwamba waambie waendelee mbele, anatoa neno la kinabii. Anasema Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mungu alipoona ameanza kuelewa somo Akamwambia, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Musa akanyosha. Biblia inasema Mungu akavumisha upepo wa mashariki. Upepo ukagawanya ile bahari. Usawa ule ambao Musa amenyosha fimbo yake. Bahari ikagawanyika, ikaweka makuta ya maji, mkono wao wa kushoto na mkono wao wa kuume. Shujaa msalaba inuliwe. Ikatengenezwa pale barabara, ikatengenezwa njia tena katika nchi kavu. Wana wa Israeli wakaingia kwenye barabara, wanavuka bahari. Biblia inaeleza wazi kwamba katika nchi kavu, yani lile eneo la barabara waliokuwa wanavuka, hapakuwa hata na dalili kwamba kuliwahi kuwa na maji. Maji yamesimama kulia kwao na kushoto kwao kama ukuta. Vitabu vya historia vya taifa la Israeli vinatuambia kwamba zile kuta za maji kushoto kwao na kulia kwao zilikuwa na urefu wa futi 70. Sasa futi 70 si kina kidogo, sio kina kidogo. Wakapita na ile nguzo ya wingu tunaambiwa ilifanyaje sasa? Tukisoma mstari wa 19, mstari wa 19 wa kitabu cha Kutoka sura ya 14, tunakuta taarifa gani pale kuhusu ile nguzo ya wingu? Biblia inatuambia hivi, Kutoka 14 mstari wa 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Shujaa msalaba inuliwe. Wako baharini ambako wewe na mimi na wao wenyewe hawakuweza kufikiria kwamba inawezekana pakawa njia pale. Lakini njia ilitokeaje? Njia ilitokea kwa sababu wingu lilikuwepo. Kwa sababu nguzo ambayo inafanyika kuwa wingu mchana na usiku inakuwa moto ilikuwepo ile nguzo. Sio swala la urahisi wa njia. Msikilizaji, pale ulipo kuna safari unatembea, huenda ya kiutumishi, yaani unaona kama vile huendi, unaona kama vile hakuna njia. Umeanza kutafuta njia rahisi ya kufanya kazi ya Mungu. Unakutana na ugumu fulani unakukatisha tamaa, kama ambavyo wana wa Israeli walisema kwamba walikufa moyo kwa sababu ya njia. Huenda hivi unavyosikiliza sauti hii, wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanakufa moyo kwa sababu ya njia unayoona unaipitia katika utumishi kwenye shamba la Bwana, au unaona unakufa moyo kwa sababu ya njia unaona unapitia labda katika masuala ya ajira. Unakufa moyo kwa sababu ya njia unayopitia katika masuala ya kifamilia, au masuala ya kijamii, au masuala ya kibiashara, au masuala ya aina yoyote ile, kama ni kilimo au ufugaji. Lakini kuna njia ambayo inaanza kukukatisha tamaa. Unakufa moyo kwa sababu ya njia unayoipitia. Ungetamani na umeanza kutamani kungekuwa na njia rahisi ya kufanya mambo ili ufike huko unakotaka. Alafu sio kutamani tu kwamba kungekuwa na njia ambayo ni rahisi. Umeanza kufa moyo. Na katika kufa moyo unaanza kutafuta njia ambayo ni rahisi, kwa sababu hii unaiona ni ngumu. Njia unayopitia sasa unaona ni ngumu, unaona kama haikufikishi kwenye malengo, unaona kama haikufikishi kwenye kusudi. Kwa hiyo unaona kwamba nadhani hapa wacha nitafute njia ambayo ni rahisi. Taa ya miguu imekuja kwa wakati, inakwambia hivi, usitafute urahisi wa njia, Wewe cha kufanya ni kujihakikishia uwepo wa nguzo. Ile nguzo ipo. Unauona uongozi wa Mungu? Inapokuwa mchana unaiona nguzo ikiwa kama wingu mbele yako. Ikifika usiku unaona nguzo ile ikiwa ni moto ikikumulikia nuru. Katika safari yako Mungu hataki giza. Ndio maana ile nguzo inabadilika usiku, inaangaza nuru, mchana iko nuru ya jua. Je, wewe ni katika wale ambao tayari wamekata tamaa, wamekufa moyo kwa sababu ya njia? Maana ndicho tulichosoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4, kwamba wana wa Israeli wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Wakaona ile njia mbona ni ngumu, mbona kuliwahi kuwa na njia nyepesi, kwa nini hatukwenda na ile? Hii njia mbona ni ngumu? Swali ni hili, wewe unatafuta njia rahisi ambayo hakuna nguzo ya wingu au nguzo ya moto? Usitafute urahisi wa njia, kwa sababu kama kweli umeitwa na Mungu utoke Misri uende Kanani, atakuongoza kwa nguzo na atasema na wewe katika nguzo. Si tumesema, tumeshasoma maandiko kwamba alisema nao, eh? Alisema nao katika nini? Katika nguzo ya wingu. Ndicho tulichosoma katika Zaburi ya 99 mstari wa 7a kwamba katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao. Kwa hiyo swala sio wewe kuanza kutafuta njia ambayo ni rahisi. Sio swala la wewe kutafuta njia ambayo ni nyepesi. Sio swala la wewe kufa moyo kwa sababu ya hiyo njia. Mungu bado ana makusudi na wewe katika hiyo njia. Msisitizo wa taa ya miguu ni kwamba usitafute urahisi wa njia. Unachopaswa kufanya ni kujihakikishia, hivi hapa hii nguzo ya wingu ipo au haipo? Ile nguzo ambayo pia huwa inakuwa ni ya moto ipo au haipo? Ndio maana kichwa cha somo kinasema usitafute urahisi wa njia, bali jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na ya moto. Haijalishi nguzo inatua baharini. Haijalishi kama imetua baharini, ndiyo njia yenyewe. Na ujue kule kutua baharini Mungu bado alikuwa na kusudi lake. Tunaposoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na mpaka wa 4, tunakuta kusudi la Mungu la kuwapitisha kwenye ile bahari. Alikuwa anafanya tendo la kuwabatiza watu wake. Soma vizuri Wakorinto wa kwanza hiyo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema wote wakapita katika bahari, wakapita chini ya wingu, wakabatizwa ili wawe wa Musa. Mungu alikuwa mtu wa kwanza kufanya ibada ya ubatizo, akiwabatiza watu wake, na akawabatiza katika bahari. Mungu anajua kwamba ukitoka kwenye utumwa wa dhambi, ubatizo ni lazima. Hapakuwahi kuwa na ubatizo wa watu wengi kwa mara moja kama huo, na ndio ubatizo wa kwanza tunaojifunza katika Biblia, wana wa Israeli wakibatizwa katika bahari ya Shamu. Na ujue ile bahari haikuwa tu njia, lakini Mungu aliwapitisha pale wabatizwe, lakini pia Mungu alitumia ile bahari kuwa ni silaha ya kuwalinda, weapon of defense, kuwalinda dhidi ya maadui zao waliokuwa wanawafuatilia, kwamba wao watakapokuwa wamevuka ataamuru Musa anyoshe mkono, bahari ifunge kinywa chake iwafagie wote. Lakini pia bahari ile ilikuwa ni silaha ya kumshambulia adui. Yaani unapoona nguzo imetua baharini, usianze kunung'unika kwamba hakuna njia. Mungu kuna kitu anafanya hapo. Hiyo bahari ya Shamu ambayo umefika wewe, usianze kutafuta njia nyepesi. Unasema hii bahari itakuwaje? Wewe jihakikishie nguzo ipo. Kama nguzo ipo, vijana kina Bakuza wanasema komaa nayo. Wewe komaa na hiyo njia, ndio kwenye ukombozi wako. Hiyo njia Mungu anaitumia kukubatiza. Hiyo njia Mungu anaitumia kukupa jina jipya. Hiyo njia Mungu anaitumia kukulinda na maadui.
Hiyo njia Mungu anaitumia kama silaha ya mashambulizi dhidi ya adui yako, hataweza kukupata. Badala yake njia hiyo hiyo ndio itamwangamiza yule adui yako. Kumbuka sifa moja ya Mungu ni Mungu anayefanya njia pasipokuwa na njia. Pale ambapo unaona hapana njia, ndio Mungu anapataka. Mungu si mwanadamu, kwa nini aende kwa viwango vya kibinadamu? Kwamba aende mahali njia ipo wazi afu anakwambia pita. Basi huyo sio Mungu. Sio Mungu anaenda na viwango vya kibinadamu. Mungu anakupitisha kwenye hiyo njia ambayo unaona sio njia, ni bahari. Sasa hiyo bahari ina kazi zake nyingi mbele za Mungu. Hiyo hiyo bahari inakubatiza, hiyo hiyo inakulinda dhidi na adui, hiyo hiyo ndio itakayomaliza adui yako. Wewe usianze kutafuta njia nyepesi, usianze kutafuta urahisi wa njia kwamba sasa bahari hii inakuwaje. Wewe jiulize, kwenye hiyo bahari nguzo unaiona? Shujaa msalaba inuliwe. Kwenye hiyo bahari nguzo ya moto au nguzo ya wingu unaiona? Kama unaiona, huna sababu ya kufa moyo. Kama unaiona hiyo nguzo, huna sababu ya kukata tamaa. Kama unaiona hiyo nguzo, huna sababu ya kuanza kufikiria njia iliyo rahisi. Shujaa msalaba ainuliwe. Kumbuka Mungu alikuwa amejua kuna njia rahisi, akaona hiyo haikufai, akakuzungusha ili ukutane na bahari na adui yako akufuatilie. Kanuni ya Mungu haibadiliki. Majeshi ya Farao yanayowafuatilia wana wa Mungu wanapovuka bahari yao ya Shamu, kanuni ya Mungu haibadiliki. Majeshi yale ya Farao lazima yaangamie. Maji yale wewe unayovuka kwa adui ni maangamizo, ni silaha ya maangamizo. Unapovuka wewe bahari ya Shamu kwa ushindi, adui akiwa anakufuatilia kwenye hiyo bahari anasema humu humu naenda kummaliza. Kibao huwa kinageuka. Bahari ile inageuka kuwa silaha za maangamizi. Hakuna adui yako hata mmoja atakayepona, kwa sababu utakapovuka tu Mungu anaachia bahari iwagarikishe. Ukisoma kitabu cha Kutoka kile kuanzia mstari wa 25 hivi, Biblia inakwambia kwamba na bahari Mungu akawakukutia wa Misri baharini, hakusalia hata mmoja. Akawakukutia, yani akawagarikisha vibaya mno. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe mbona unaanza kutafuta njia rahisi? Mbona unaanza kutafuta urahisi fulani kwenye hiyo safari? Kwa nini unatafuta urahisi badala ya kujihakikishia tu kwamba je, nguzo ile ipo? Swala la msingi hapo ni uwepo wa nguzo. Haijalishi, nimesema haijalishi. Nguzo inakuongoza mpaka bahari ya kina kirefu. Wewe komaa na hiyo njia, kwa sababu huo ndio uongozi wa Mungu. Mungu anajua ziko njia nyepesi, lakini bado hakuwapitisha wanaye kwenye hiyo njia nyepesi au njia ya karibu. Alijua, akawapitisha huko kwenye bahari. Wingu linaenda linaenda, wanaona ngii limesimama kwenye bahari. Aya jamani, bahari tena? Bahari. Mungu ana ajenda zake kwenye hiyo bahari. Sasa wewe yani Roho Mtakatifu anaongea na mtu. Wewe mbona unataka kutafuta tena? Sio unataka, umeanza kutafuta njia nyepesi, umeanza kutafuta njia za karibu. Lakini taa ya miguu inakuuliza hizo njia nyepesi, hizo njia za karibu karibu unazoanza kuzitafuta, umeshaona hii njia ni ngumu, umeshaona hii njia inazunguka. Taa ya miguu inakuuliza hiyo njia nyepesi unayoitafuta ya karibu, wingu lipo huko? Nguzo ile ipo? Au nguzo ipo huku baharini? Shujaa msalaba inuliwe. Unatafuta, umekufa moyo, kama wanaweza sema wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Umekufa moyo kwa sababu ya ile njia. Huko unakotaka kupita, hiyo njia ya urahisi ambayo unaitafuta sasa, eh? Unataka uachane na hii, uitose. Vijana hawa bwana wana lugha, wanasema umetosa. Unataka uitose, eh? Uitose hii ambayo unaona inazunguka, ambako ndio kwenye wingu sasa, ndiko kwenye nguzo ya wingu na ya moto. Unataka kwenda kwenye njia nyepesi. Sasa mi nakwambia hivi, taa ya miguu inakwambia hivi, huko kwenye njia nyepesi unakokwenda huko ambako hakuna Nguzo ya wingu na ya moto, utapigika na jua mchana mpaka utachunika ngozi. Si hakuna wingu? Wewe umefuata njia nyepesi. Jua litakupiga. Hakuna wingu. Ujue wana wa Israeli walisafiri safari ya ajabu sana. Kila nchi walikokuwa wanapita, si ni jangwani? Wana kivuli chao mchana, yani hata hawasumbuki. Wana kivuli chao. Mataifa mengine wanawashangaa tu, msafara unapita gu gu gu, watu milioni 2 na wote wako chini ya kivuli. Hawasemi tutafute mti tupumzike chini ya Wana kivuli chao wanatembea nacho. Wanatembea na kivuli chao. Usiku ukifika hakuna chaluku, sio TANESCO wamefanyaje? Oh, mwiteni waziri wa nishati. Wana umeme wao usiku unawamulikia. Hawakuwa watu wawili, ni milioni 2 na idadi yao. Wote wanapata nuru ya kutosha usiku. Nuru ile inatoka kwenye ile nguzo ambayo mchana ni nini? Ni wingu linawapa kivuli. Usiku inatoa nuru. Hakuna Mwisraeli usiku katika ile safari ambaye alikuwa ana papasa papasa gizani. Hakuna giza kwa sababu iko nuru. Sasa wewe, hiyo njia nyepesi, hiyo njia ya karibu unayotaka kutumia, manake hii njia umeshaona inazunguka sana, kwa hiyo umekufa moyo. Hiyo njia nyepesi, taa miguu inakuuliza ile nguzo ipo huko? Jibu kama ni hapana, na bado ukawa shingo ngumu, unataka kuifuata hiyo njia yako nyepesi, kwa sababu hii nyingine umekufa moyo inazunguka. Kwenye hiyo njia nyepesi uwe na uhakika jua litakuunguza, hakuna kivuli. Usiku utakuwa gizani na ukitetemeka na baridi kali. Tutakushtukia umekauka kwa baridi. Kama hukukauka kwa baridi, basi utakuwa umeparamia vitu kwenye giza, vile vitu vimekuumiza. Kama si hivyo, basi mchana jua litakuunguza, ngozi itachunika yote kwa jua. Utatoa wapi nguzo? Wewe unaacha njia ambayo kuna nguzo, unaenda kwenye njia ambayo ni rahisi, ni ya karibu, hii inazunguka. Tumesema hivi, haijalishi kama njia inazunguka, usitafute urahisi wa njia. Ndilo somo la leo. Usitafute urahisi wa njia, tafuta nguzo ipo. Kama nguzo ipo, komaa na hiyo njia, kwa sababu lazima itakufikisha. Ile njia nyepesi unayoifikiria wewe, ile njia ya karibu unayoifikiria wewe, kile kitendo cha kukosekana nguzo, huwezi ukafika hiyo safari. Shujaa msalaba inuliwe. Nguzo ile ikawa inaenda, Mara ile nguzo inawaongoza kwenye njia ambayo wanapita kwenye nchi ya Waamaleki. Yaani fikiria, nguzo haikupita mahali ambako hakuna watu. Nguzo ikaenda ikatua usawa wa nchi ya Waamaleki. Waamaleki wakasema hapa hampiti. Lakini Musa akiangalia nguzo ndo imetua pale. Nguzo imetua kwa Waamaleki. Wanatakiwa wapite pale. Wanatakiwa wapite kwenye nchi ya Waamaleki. Yamkini kulikuwa na njia nyingine ya kukwepesha wakwepe Waamaleki, kwa sababu Waamaleki hawataki kuwaruhusu kupita. Shujaa msalaba inuliwe. Nguzo. Swala sio njia iliyo rahisi. Swala sio urahisi wa njia. Swala ni nguzo inakuelekeza wapi. Haijalishi kwamba inapita kwenye nchi ya Waamaleki. Na ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 17 yote, sio sura ndefu, we soma tu kitabu cha Kutoka sura ya 17 inaeleza sasa hiyo habari ya jinsi ambavyo wana wa Israeli wamefika kwenye nchi ya Waamaleki. Waamaleki hawataki kuwapisha, kwa hiyo vita vikapiganwa. Musa akamwambia, yani wanaingia vitani wana wa Israeli, ili waweze kupata njia wapite. Ninakwambia hiyo nguzo ikishajikita mahali, hakuna kukata kushoto wala kulia. Haijalishi ni kwenye bahari, haijalishi ni juu ya mlima, haijalishi ni kwenye nchi ya Waamaleki, mtapita hapo hapo. Inawezekana wewe unakufa moyo, inawezekana wewe unafikiria njia mbadala, kwa sababu hakika umeiona nguzo ikikuongoza, lakini ghafla nguzo iko kwenye nchi ya Waamaleki, imesimama pale kwa Waamaleki. Huenda unajaribu kumsihi Mungu, basi ungepitisha upande wa mashariki. Sasa hao Waamaleki, hakuna. Nguzo ikisha elekeza mahali ni hapo hapo. Musa sasa anamwambia Joshua, tuchagulie watu wapigane vita, mimi nitasimama kwenye ule mlima. Joshua anachagua jeshi, vita vinaanza kupiganwa. Yaani wanachopigania ni nini? Wawashinde Waamaleki ili wapite, kwa sababu nguzo inawaelekeza kupita katika nchi ya Waamaleki. Wewe una Waamaleki wako, umesafiri kwenye ile safari na Mungu amekuelekeza, amekuelekeza, ghafla unajikuta kwa Waamaleki, wanasema hapa upiti, hapiti mtu. Unabaki, Mungu nadhani hapa sio, hebu ungepitisha ili wingu upande wangu wa kushoto. Hakuna upande wa kushoto, lilipotua wingu ndio hapo hapo, lilipoelekeza wingu ndio hapo hapo. Haijalishi kuna Waamaleki, unatakiwa kupita hapo, unatakiwa kupambana. Pigana vita na Waamaleki upate njia upite, kwa sababu wingu linapita kwa Waamaleki. Mungu hawezi kubadilisha njia ya wingu kwa sababu wewe unawaogopa Waamaleki. Hiyo haipo. Mungu si alijua kuna Waamaleki? Wewe ndio unamweleza kuna Waamaleki. Mungu alijua na bado akasema wingu linapita wapi? Linapita nchi ya Waamaleki, hakuna kupita huko kwingine. Musa anamwambia Joshua, tuchagulie watu. Vita vinapiganwa. Ukisoma ile Kutoka 17 ambayo nimekuambia, kukawa na siri moja pale ya ile vita. Musa akiinua mkono wake juu, Waamaleki wanapigwa, Israeli inashinda vita. Musa anachoka. Unajua hata huko kwenye ibada zetu, kiongozi wa sifa na kuabudu akisema tuabudu tukiwa tumenyanyua mikono juu, kwa kuanzia tunanyanyua kweli juu, ndani ya dakika 5 utaona mikono imeshuka chini. Hakuna anayenyanyua juu kama tulivyoanza. Musa akachoka, Biblia inasema akachoka, mikono ikawa inashuka chini. Akishusha mikono, Israeli wanapigwa. Musa akasema tushajua hapa. Wakachukua jiwe, Huri na Haruni wakachukua jiwe, wakamwambia Musa, mzee wewe kaa hapa juu ya jiwe. Alafu Huri akashika mkono mmoja na Haruni akashika mkono mwingine, wakainua mikono ya Musa. Biblia inasema siku nzima, mchana kutwa. Kwa ile jinsi mikono ya Musa ilivyokuwa imeinuliwa juu, ndivyo ambavyo Israeli walikuwa wanawapiga Waamaleki kwa makali ya upanga na kuwaangamiza. Wakatengeneza njia, wakapita, kwa sababu Waamaleki wameshapigika sana. Shujaa msalaba inuliwe. Na ndipo Mungu akasema, nitakwenda kuwaangamiza Waamaleki kabisa, nitawafuta Waamaleki wasiwepo juu ya uso wa dunia. Unaona mambo ya Mungu. Ye mwenyewe nguzo kaipitisha pale kwa Waamaleki. Waamaleki wanajitetea, hawataki watu wakatize kwenye nchi yao, eh? Sio unajijua ulivyo mkali, watoto wa jirani wakikatiza kwenye uwanja wako, mnanichafulia, mnanipigia kelele. Hakuna mtu anataka eneo lake watu wapitepite bila mpangilio, eh? Sasa Waamaleki wao walikuwa wanajitetea kwamba hao kwa nini wakatize kwenye nchi yetu? Huyo Mungu wao hawezi kuwatafutia namna wakapita huko, eh? Mungu amekomaa na wingu lake liko pale kwa Waamaleki. Israeli lazima mpigane. Wewe unayesikiliza sauti hii, kuna Waamaleki wamekaa mahali ambako unatakiwa kupita. Mungu hawezi kukwepesha wingu. Wingu litapita hapo hapo kwa Waamaleki, nguzo itakaa hapo hapo kwa Waamaleki, iwe ni ya moto ni usiku, au iwe ni ya wingu ni mchana. Nguzo Mungu hata ikwepesha njia. Unatakiwa kupambana, unatakiwa kuinua mikono yako juu kwa Mungu mchana na usiku mpaka uhakikishe Waamaleki wameangamia, uweze kupita kwa Waamaleki na kufika kwenye ahadi yako.
Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nilikuwa nasema Mungu anashangaza. Waamaleki wao walikuwa wanajitetea watu wasipite ovyo kwao bila mpangilio, lakini Mungu akapitisha, akaelekeza nguzo hapo hapo kwa Waamaleki. Na baada ya vita ile kupiganwa, Waamaleki wamepigika, hawawezi tena kuwazuia wana wa Israeli. Mungu anaahidi, Mungu anaapa, anasema nitakuja kuwaangamiza Waamaleki wasiwepo juu ya uso wa dunia, nitawafutilia mbali kabisa. Shujaa msalaba inuliwe. Anasema atawafutilia mbali kwa sababu walizuia wana wa Israeli wasifanyeje? Wasipite. Ni mpaka wana Israeli wafanyeje? Wapigane vita. Wewe usidhani Mungu hakujua kwamba Waamaleki watatia ngumu pale. Mungu alijua. Lakini ujue kwamba ahadi zako ni za kupiganiwa, sio ahadi za kupewa kwenye sahani. Ahadi za Mungu lazima uzipiganie. Safari yako ya kuelekea huko aliko kuahidi Mungu ina vita na Waamaleki, na Mungu kamwe hatakwepesha njia ya nguzo. Nguzo itabaki ikielekea kwenye nchi ya Waamaleki. Lazima upambane, lazima ujifunze kunyosha mikono juu wakati wote, kama ambavyo mikono ya Musa ilishikiliwa siku nzima mchana kutwa mpaka Waamaleki wakaangamizwa kwa makali ya upanga. Lakini yale masalia yaliyokuwa yamebaki, Mungu bado akaapa katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 17 mwishoni mwa sura akasema, nitakuja kuwafutilia mbali hawa Waamaleki, maana waliwazuia wana wa Israeli kupita. Na tunaona hii ahadi Mungu akiitimiza katika kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli. Unaposoma kile kitabu cha kwanza cha Samueli chote, sio chote, sura ya 15 yote. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 yote ni habari sasa Mungu anataka kutimiza ahadi aliyoahidi kwamba atakuja kuwafutilia Waamaleki, kuwafutilia mbali kabisa. Na ndipo katika hii Samueli wa kwanza sura ya 15 Mungu anamtuma nabii Samueli, anamwambia kamwambie Sauli aende akaangamize Waamaleki, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, mpaka watoto wachanga, kila kitu kinachohusu Waamaleki nenda aende akaangamize, pamoja na mali zao, mifugo, kila kitu. Vunja vunja TV zao, vunja vunja iPad, kila kitu cha Mwamaleki kisionekane. Vinu vya kutwangia mpunga we vunja, ili mradi kitu ni cha Mwamaleki, ateketeze, aangamize kabisa. Maana nilikuwa nimeahidi kwamba nitakuja kulifutilia mbali ili taifa la Waamaleki kwa kitendo cha kuwazuia wana wa Israeli. Ujue kwamba Mwamaleki anayekuzuia leo, utakapopambana ukipambana ukamshinda, Mungu anaenda kumkatilia mbali. Usiombe kubadilishiwa njia ya nguzo. Usiombe kwamba Mungu akwepeshe nguzo kuelekea kushoto, sio kuelekea kulia, au ageuze safari rudi kusini usiende kaskazini. Usiombe hicho. Wewe omba nguvu ya kupambana na Waamaleki, kwa sababu ukishawashinda Waamaleki, Mungu anaapa kwa nafsi yake, anasema atawafutilia mbali. Lakini hawezi kuwafutilia mbali mpaka kuone wewe jinsi ulivyopambana, ukiwa unainua mikono kama Musa mchana kutwa. Haleluya. Yamkini unaweza usinyanyue wewe peke yako, ukapata watu wa kukunyanyua mikono mchana kutwa, ili nini? Uweze kupambana. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Mungu anamwagiza sasa Samueli kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15, kamwambie Sauli akawaangamize Waamaleki. Unajua kilichotokea katika lile tukio. Sauli badala ya kuangamiza kila kitu kama Mungu alivyoagiza, akaangamiza vilivyo vidhaifu. Akaangamiza kondoo wenye chongo, akaangamiza mbuzi waliovunjika miguu, akaangamiza ng'ombe walio katika mikia. Wale wanono akawahifadhi. Alafu akamhifadhi na mfalme wao Agagi. Anakuja kwa Samueli. Kasome vizuri hiyo habari, muda uturuhusu leo. Lakini kwa kifupi, Sauli akawa hakutekeleza agizo la Mungu, na ulikuwa ni wakati wa Mungu wa Futilia mbali Waamaleki kama alivyokuwa ameahidi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kilichoendelea baadaye, kwa sababu Sauli hakutekeleza agizo la Bwana kikamilifu, Mungu alimwondolea Sauli ufalme. Ujue kwamba mtu yeyote ambaye Mungu atamtuma kuwaangamiza Waamaleki waliokutesa, Waamaleki waliozuia njia yako, wakati wingu kabisa linaelekeza nchi ya Waamaleki, nguzo kabisa imekita kwenye nchi ya Waamaleki, alafu Mungu baadaye anaagiza mtu akawaangamiza Waamaleki. Asipowaangamiza, ujue uhakika kwamba huyo mtu anapoteza ufalme na Waamaleki wataangamizwa tu, kwa sababu baadaye mfalme Nabii Samueli ndiye aliyechukua jukumu la kumuua yule Agagi mfalme, akamkatakata vipande, na vile vitu ambavyo vilikuwa vimeletwa vinono vikateketezwa. Ndipo taifa la Waamaleki likakatiliwa mbali kabisa na haliko juu ya uso wa dunia leo. Shujaa msalaba inuliwe. Waamaleki wataangamia, lakini je, uko tayari wewe kukomaa kama Musa alivyokomaa? Maana nguzo haikwepeshwi njia. Shujaa msalaba inuliwe. Somo linasema hivi: usiangalie wala usitafute urahisi wa njia, jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na ya moto. Na ujue hiyo nguzo ya wingu sio kwamba inaenda mfululizo, inatembea mfululizo, inafika mahali inakaa. Kuna kipindi wana wa Israeli walikaa miaka 2 wingu alinyanyuki, maana walikuwa wananyanyuka tu ikiwa ile nguzo na yenyewe inanyanyuka. Nguzo ikitua na wao wanatua, hamna kusafiri. Soma vizuri maandiko, safari ya wana wa Israeli, utakuta kwamba kuna mahali walikaa miaka 2, nguzo imekaa pale hainyanyuki na hawaruhusiwi kunyanyuka. Mimi sijui umekaa miaka mingapi, sijui umekaa siku ngapi. Na kuna wakati nguzo ile haikusafiri kwa muda wa siku 7, wakisubiri Miriam dada yake Musa amalize adhabu ile ya kufungwa nje ya kambi alipopata ukoma, kwa sababu alimnena vibaya Musa. Wewe soma kitabu cha Hesabu sura ya 12, utazikuta hizo habari za Miriam alivyomnena vibaya Musa kaka yake. Unajua hao walikuwa ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, Haruni, Musa na Miriam. Na Miriam ndo yule ambaye alikuwa amemchukua Musa, ameenda kuchungulia Musa alipotupwa kwenye kisafina kwenye mto. Akakutana pale na binti Farao, akamuuliza unataka nikakuletee mwanamke akunyonyeshe huyu mtoto na kadhalika. Alikuwa ndio huyu Miriam. Sasa kwenye safari kule, Miriam dada mtu anaanza kumsengenya kaka yake Musa. Anasema Mungu aweza kama amemwambia muoe yule mwanamke. Mawifi nao bwana walianza kwenye Biblia. Shujaa msalaba inuliwe. Miriam anasema haiwezekani, mke aliyemwoa Musa sio Mungu kamwambia, ataoaje Mkushi? Unajua Mkushi ni mtu mweusi, Mwethiopia. Ataoaje Mkushi? Haiwezekani. Mungu akaambia umesemaje? Hey, ukoma mpa. Mungu akasema funga nje ya kambi huyo siku 7. Kwa hiyo zile siku 7 wanamgoja Miriam amalize adhabu ya ukoma. Nguzo haikunyanyuka. Sasa wewe mbona unanyanyuka wakati nguzo imekaa kwenye kambi? Mbona unanyanyuka wakati ambao sio? Kwenye safari na Mungu ndugu, angalia nguzo ikinyanyuka na we nyanyuka. Nguzo inapotua na wewe unatua hapo hapo. Huwezi ukaendelea na safari bila nguzo. Shujaa msalaba inuliwe. Mwaka 2011 mwezi Januari nilikuwa ninafanya sherehe ya kumruhusu binti yangu afunge ndoa. Wakati naanza maandalizi, nikafanya utaratibu ule wa watu kwanza, nikaanza kudesign kadi za kuomba michango. Mungu akaniambia, nimekuambia uombe michango. Alinikaripia, nimekuambia uombe michango. Nisubiri mimi nitafanya. Hakikuwa kitu rahisi, lakini nilitii. Sitafuti urahisi kama njia, yani kama wa Tanzania walivyozoea, una sherehe unachangisha tu watu. Niliangalia nguzo ilipo, nguzo ya wingu na ya moto, nikatulia kimya. Ni ushuhuda mrefu, lakini nitajitahidi kufupisha kwa sababu muda wetu unatutupa mkono. Nikatulia, nikamuuliza Mungu, ehe, kwa hiyo sasa? Akasema wewe tengeneza kadi, andaa kadi za kualika watu kwenye sherehe hiyo ya kumruhusu binti yako kufunga ndoa. Watanzania wamezoea kuita send off, lakini sifahamu kama ni neno sahihi.
Ila mimi ninachojua kiini cha ile sherehe ni kumruhusu binti kufunga ndoa. Shujaa msalaba inuliwe. Akaniambia andaa kadi na uzisambaze. Ndugu zangu hawanielewi vipi kamati, naambia yeye, mimi naangalia nguzo. Hapa mimi naangalia nguzo. Wakasema ulokole wako utakuaibisha. Lakini mwisho wa siku Mungu akaniambia wewe andaa kadi 450. Alika watu 450. Nikatii, nikaalika watu 450. Zile kadi Mungu akaniambia anza kugawa. Nikagawa kadi. Watu 450 na waalika. Ndugu zangu wananiuliza, hivi umepata kichau ni kitu gani? Hawa watu 450 unawaalika kwa hela gani? Nikasema nguzo ndivyo ilivyosema. Shujaa msalaba inuliwe. Nguzo ndivyo ilivyosema. Kila aliyepata kadi anapiga simu. Sabina, umetudharau sana. Unatualikaje kwenye sherehe? Ina maana umeona si hatuna hela ya kuchangia, sasa tunakutumia hela. Ndugu, kilichotokea, kila aliyepokea kadi alileta pesa. Anasema hawezi kuja kwenye sherehe ya bure. Nakumbuka mtu mmoja alileta 2,500,000 mchango. Kadi ningeandikaje? Isipungue 30,000. Mtu mmoja alileta 2,500,000. Mtu mwingine akanifuata nyumbani akasema, Sabina, asante sana kwa kunitukana. Unanialika mimi kwenye sherehe ya binti yako alafu hujanichangisha hata shilingi. Sasa watu umealika wangapi? Nikamwambia 450. Akasema mimi nitalipia vyakula vyote, nitalipia vinywaji vyote, nitalipia ukumbi, nitalipia mpambaji, nitalipia kila kitu cha sherehe. Watu watakula, watakunywa kwa gharama yangu. Huwezi ukanidhalilisha eti nimemdhalilisha. Shujaa msalaba inuliwe. Niliangalia wingu linakoenda. Huo ushuhuda ni mrefu, naamini tutakuwa na kipindi cha au somo ambalo tutaumalizia huo ushuhuda. Shujaa msalaba inuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni taa ya miguu kwenye somo lililosema usitafute urahisi wa njia, bali jihakikishie uwepo wa nguzo ya wingu na ya moto. Kipindi hiki huwa kinakujia mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Na kipindi hiki huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries ambayo ina makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kama unahitaji maombezi au maombi ya kukufungua, ya uponyaji, tafadhali wasiliana na mchungaji Aquilina katika namba 0656 250899 au 0767 330388. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka Morogoro, Tanzania. Ni mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Geleja na msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.